Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Wakati bahari ikiwa imewameza samaki, dunia ikiwa imekumbatia vilivyomo hai ndani yake, viwanja vyote vya soka bado vinailaumu ardhi ya Cameroon kuweza kuimeza na kuukumbatia mwili waliyetakiwa kuwa fahari ya Afrika katika soka, Marc Vivien Foe. Leo Zaro Media nitakueleza maisha halisi ya Vivien Foe mpaka kuondoka katika uso wa dunia akiacha Afrika ikibubujikwa machozi isijue nini cha kufanya bila mrithi yoyote wa soka aliyebaki ndani la tumbo la bara la Afrika.
Ruddock. Sinclair, Foe! And within seconds of the dismissal of Sonnert, Wednesday conceded equaliser.
Mei mosi mwaka 1975 Marc Vivien Foe alizaliwa kutokea taifa la Kameruni mpaka Ufaransa katika klabu ya Lens. Huko dunia ikaanza kufahamu uwezo wa miguu yake. Uwezo wake kucheza nafasi ya beki na kiungo mkabaji ukawavutia West Ham United, wakavunja akaunti zao za benki na kuweza kumpa mkataba mnono. Baadaye kutokea klabu ya Lyon Ufaransa kwa mkopo mpaka Manchester City, matajiri hawa wakaweza kunufaika na huduma yake. Wakati dunia nzima ikiangalia ubora wa Marc Vivien Foe katika safu ya kiungo mkabaji na kuweza kucheza nafasi ya beki, watu wengi wakaanza kumtabiria makubwa kwa uwezo wake uliotukuka miguuni. Afrika ikaanza kujivunia mchezaji ambaye siku za usoni huenda akatoa tuzo kubwa ambazo hugombaniwa na wachezaji wakubwa. Lakini sisi tunapanga na Mungu anapanga. Mechi ya Kameruni pamoja na Colombia nusu fainali ya kombe la mabara iliyochezeka katika taifa la Ufaransa, Marc Vivien Foe alionyesha uwezo mkubwa uliotukuka, lakini asichokijua malaika mtoa roho alikuwa amekaa siti za mashabiki akisubiri roho yake. Ilikuwa ni dakika ya 72, Marc Vivien Foe peke yake bila mpira alianguka chini akaanza kugalauka, huku beki wa Colombia Mario Yepes akiwa wa kwanza kubaini ya kuwa Vivien Foe anahitaji msaada na kuweza kupiga makelele kwa haraka kumweza kumuita refari na watu wa huduma ya kwanza. Refari alivyofika kumtizama macho ya Vivien Foe alitambua hili ni tatizo kubwa, kuweza kuwaita madaktari waje kwa haraka. Mpira ukaweza kusimama. Madaktari walifanya juhudi zao za haraka huku na huko, lakini dalili zilionyesha Marc Vivien Foe anahitaji uangalizi wa karibu na huenda hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Marc Vivien Foe akatolewa uwanjani dakika ya 78. Watu wote uwanja ukiwa kimya. Kumbe siku hiyo ndiyo ilikuwa siku ya mwisho ya Marc Vivien Foe kuweza kuivaa jezi ya timu yake ya Cameroon. Ilikuwa siku ya mwisho Marc Vivien Foe kuweza kufumbua tena macho. Siku ya mwisho ya Marc Vivien Foe kuwepo katika ulimwengu wa soka. Marc Vivien Foe akawa amefariki dunia. Kila dakika na lisaa kwenda mbele kusubiri mwili wa Foe katika Yaounde Nsimalen International Airport pale Cameroon ikisogea, vilio vya wananchi waliojitokeza kwa wingi navyo viliongezeka. Jeshi la taifa la Kamerun likachukua hatamu kuweza kudiriki mazishi ya Foe. Jeshi lilisema huyu si raia wa kawaida, atazikwa kijeshi kwani ni mpambanaji aliyefia vitani. Jeshi la taifa la Kamerun likaupokea mwili wa Vivien Foe kutoka airport. Kila mwananchi aliyediriki kuwepo hapo alitamani walau kuligusa jeneza hilo. Marc Vivien Foe, dunia ikashuhudia kwa pamoja ni namna gani ardhi ya Kameruni ikiweza kufukuliwa ikisubiri kuweza kufukiwa mwili wa Marc Vivien Foe, dhahabu ambayo sasa inafukiwa mchangani. Klabu ya FC Lens ya Ufaransa yenyewe iligeuza nyumba aliyokuwa akiishi Foe kama makumbusho ya soka. Lakini klabu ya Manchester City katika kumuenzi Marc Vivien Foe ilibandika picha yake kwa muda wa miaka miwili mfululizo 2003 mpaka 2005. Pia kuzinunua jezi zote zilizosainiwa na Marc Vivien Foe kwa mamilioni ya shilingi kama sehemu ya rambirambi. Hivyo walikusanya fedha nyingi na kuweza kuzituma Afrika kwenda kwa familia ya Marc Vivien Foe. Thierry Henry yeye aliguswa na maisha ya Foe na kuweza kumchukua mtoto wake Scott Foe kuweza kumsomesha katika shule za soka na shule za uongozi wa soka. Scott Foe alikuwa chini ya uangalizi ya Thierry Henry katika masuala mbalimbali ya kisoka. Mpaka leo tunavyozungumza, Scott Foe ni kiongozi wa soka klabu mojawapo kule nchini Ufaransa. Hata kombe la dunia la Afrika Kusini, kwa waliokuwa makini, tulimuona Mario Yepes akisalimiana na Scott Foe ambaye ndiye mtoto wa Marc Vivien Foe. Dunia bado inamkumbuka Marc Vivien Foe, mwanaye anaipeperusha nambari 17 aliokuwa akivaa babaye. Marc Vivien Foe hatosahaulika kwa vipenzi vyote na kumbukumbu za soka. Binafsi, kinachonisikitisha zaidi sio tu kumpoteza mwanasoka bora Afrika. Marc Vivien Foe alikuwa na ndoto ya kujenga kituo cha kukuza vipaji, kituo cha soka Afrika, lakini mpaka mauti unamkuta alikuwa tayari ameshajenga tu baadhi ya majengo kadhaa, lakini mpaka leo ni mwaka wa 21 hakuna yeyote pale Kameruni aliyeweza kujitokeza kuendeleza mradi huo. Hakuna yoyote ambaye ameweza kuitafakari ndoto ya Marc Vivien Foe. Ameacha majengo ya kituo cha soka hayakukamilika, tayari majengo yashaanza kuchakaa, tayari yashaanza kudururu. Hakuna yoyote ambaye ameweza kuendeleza projekti hiyo. Je, au labda ndo ule msemo unaosema ukifa na lako halipo. Marc Vivien Foe kaondoka, lakini ndoto zake nazo zinashindwa kutimia. Je, wewe mdau wa Zaro Media una maoni gani? Hebu niandikie maoni yako hapo chini kwenye comment. Je, kuanzia mwanzo mpaka mwisho maisha ya Vivien Foe mpaka msiba wake, ni kipi umejifunza? Kutokea mwanzo mpaka mwisho tumeona licha ya wazungu kuweza kujitahidi japo kwa uchache kuweza kuonesha thamani ya Marc Vivien Foe, lakini bara zima la Afrika tumeshindwa japo kuenzi maisha ya Marc Vivien Foe. Niandikie maoni yako hapo chini kwenye comment, lakini pia niendelee kukusisitizia kama ni mgeni kwenye channel yako hii pendwa Zaro Media, usahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe. Itatokea alama ya kengele, utaweza kubonyeza pia, lakini pia usiweze kusahau kubonyeza alama ya like ambayo itasababisha video hii iweze kutizamwa na watu wengi. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.